Mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Msafiri Nasib Salumu anadaiwa kumuua mkewe na mwanawe usiku wa kuamkia Agosti 11 mwaka huu, tukio lililotokea katika kijiji cha Maskati-Mkuyuni wilayani Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu anaeleza chanzo cha mauaji hayo.
Ilitokea katika eneo la kitongoji cha Maskat, kijiji cha Hewe, kata ya Tegetero, tarafa ya Mkuyuni, katika wilaya ya Morogoro, katika mkoa wetu huu wa Morogoro, ambapo mtu aitwaye Msafiri Nasibu Salum maarufu kama Mdede, huyu ana miaka 31, ni Mruguru, ni mkulima, lakini ni mkazi wa kijiji cha Hewe. Huyu alimuua mke wake kwa kumnyonga mke wake aitwaye Mariam Vitalis, huyu ana miaka 19, ni Mruguru, mkulima na mkazi wa kijiji cha Hewe. Baada ya kufanya mauaji hayo ya mke wake, pia alimuua mtoto wake aitwaye Leila Msafiri, huyu umri wa miaka 2, Mruguru, mkazi wa kijiji cha Hewe, pia kwa kumnyonga. Chanzo cha tukio hili ni mgogoro katika familia, na inasadikiwa pia kuwa mtuhumiwa huyu amekuwa anatumia dawa za kulevya aina ya bangi.
Ndugu wa marehemu wameeleza kusikitishwa na tukio hilo.
Tuliupokea huu msiba kwa masikitiko makubwa sana, sababu ni binti yetu, ni mwanetu, alafu mimi mwenyewe ni mama wa usimamizi wa binti. Kwa kweli tuna majonzi makubwa sana. Hata kama alikuwa na matatizo binti, tulikuwa tunaomba tu familia ya kule ingetushirikisha tujue nini cha kufanya, lakini tunaletewa tu taarifa ya msiba, hatujui tatizo ni nini mpaka hivi sasa.
Ameuawa kikatili akiwa na ujauzito, ameuawa pia na mtoto wa miaka 2 na kama na nusu. Sasa sisi chanzo cha ugomvi au chanzo cha kifo chake hatujakitambua kwamba ilikuwa ni nini mpaka anamuua mtu mwenzake, kwa sababu waliishi hapa mjini, walikuwa wakiishi Mindu, wameishi vizuri.
Praxeda Mtani, Daily News Digital.